Nitakupa story niliisoma katika kitabu na naipenda daima, naidhukuru hii story.
Tafadhali, tafadhali.
Kulikuwa msikitini watu wanasali, kulikuwa kuna sheikh mzee wa makamu, lakini sio mtu aliokuwa kasoma, yani maskini anakuja msikitini nini anafunga basi.
Ndio. Mashallah.
Karibu yake alikuwa kijana talibu ilm, anasoma sharia.
Ndio.
Sasa walipomaliza sala katika ule msikiti, yule imam kasema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Yule mzee akainyosha mkono, anataka kumwamkia yule kijana, akamwambia haraman. Yule kijana hakunyosha mkono, akamtizama, akakunja uso, akamwambia hadhihi laysat min as-sunna, hii sio katika sunna ya Mtume.
Allahu akbar.
Yule mzee akahisi vibaya maskini, akajikunja basi, akahisi vibaya sana manake ihraj manake.
Subhanallah. Do do do.
Akasema nisameh mwanangu, mie siye mtaalamu, sijasoma, lakini na suala nataka kuuliza mwanangu. Akamwambia nini unataka kuniuliza? Akamwambia wa hal qillatu al-adab min as-sunna,
Allah, salute.
hal kusefu wa adabu ni katika sunna ya Mtume?
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Tizama, hii ndio hikma tunaozungumzia.
Sana sana sana.
Kweli Mwenyezi Mungu hakumpa ilmu yule mzee, lakini kampa hikma.
Kampa hikma.
Kwa sababu leo Sheikh Rashid, unaweza kuwa umeshika dini lakini huna adabu.
Una adabu. La ilaha illa Allah.
Bora uwe una adabu lakini huna ilmu, utajifundisha.
Na
Lakini kama una ilmu na huna adabu, huna faida.
hauna faida, hauna faida, hauna faida.
Kwa sababu Mtume saa sallam katumwa liutammima makarim al-akhlaq.
Kabisa, atimize uzuri wa tabia. Ndio, ndio, ndio.
Kama huna akhlaq hamna faida unachofanya, unajipotezea time.
Kabisa, kabisa, kabisa.